Sasa huyu mama anaitwa Edita na pembeni yake ni binti yake wa kumzaa kabisa ambaye anaitwa Rosie, na amekuja naye hapa anasema kwamba binti yake ana ujauzito, kwa hiyo anahitaji huduma. Huduma? Huduma? Kwani mimi ndo ambaye nimempa huo ujauzito? Mama anakuwa mkali sana kwa binti yake, anamsisitiza aseme yote ambayo amemwambia huko nyumbani. Kwa uoga, Rosie anasema kwamba aliyenipa ni anko. Anko? Anko yupi? Anko huyo mume wako. We binti, hebu ongea ukweli. Acha upumbavu, hebu ongea ukweli kabla sijakuvuruga sasa hivi. Anko, ni ile siku ambako umerudi hapa umelewa, tulishiriki tendo kimwili. Yaani wanaume wote duniani kawaacha na akakutaja wewe. Umenivua nguo sana mume wangu. Mwanamke hakutaka kabisa kumsikiliza mume wake. Hey! Kwa hiyo jamaa akampa ujauzito binti wa kazi. Patamu hapa. Eh bwana, mimi naitwa Seda na hii ni Recaps 97. Gusa alama ya kengele baada ya kusubscribe, afu tuondoke wote na dude moja tamu kinoma noma. Ni bonge ya movie ambayo itakupa funzo kubwa sana katika familia zetu za kisasa. Tuondoke pamoja wanangu. Sasa turudi miezi michache nyuma tuone sababu ni nini ambacho kilipelekea lile tukio likatokea. Hii ni familia yenye upendo na Mungu kawabariki binti mmoja ambaye ni mtoto wao wa kwanza ambaye pia ameleta upendo na faraja katika hii familia. Sasa ni kipi ambacho ni chanzo cha lile tatizo? Tatizo kubwa katika hii familia ni kwamba mwanamke hataki kabisa kumpa haki ya ndoa mumewe. Yaani kila siku analeta kisingizio kipya na sababu mpya. Na mara nyingi kisingizio chake huyu mwanamke inakuwa ni dini, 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 dini. Huyu mwanamke anaitwa Jeni na mumewe anaitwa Chazi. Mke wangu, hata hiyo Biblia inakukataza na inasema kwamba usimnyime mumeo haki yake ya ndoa. Ni miezi sasa unaninyima, yani hutaki kunipa penzi, hutaki kunipa tendo, na ni visingizio kila siku kila siku kila siku. Hivyo mwanaume, mbona unatanguliza tamaa ya mwili sana? Eh? Kwa nini hutaki kuishibisha nafsi na roho yako neno la Roho Mtakatifu kwanza? Huyo ni shetani tu anakutumia. Mwanamke akapata hasira akatoka katika kitanda na kuondoka zake. Na mchizi kabaki katika kitanda akiwa na sonona na huzuni na kichupa kimejaa kinoma noma. Kutokana na stress ambazo anasababishiwa na mke wake, anajikuta anakunywa pombe nyingi sana. Analewa sana pombe ili akirudi nyumbani asipate hizo stress, akijitupa kitandani alale moja kwa moja. Asije akamsumbua mke wake na mke wake asije akamsumbua tu. Mchizi anataka kukwepa hizi lawama tu. Lakini mwanamke hariziki. Anazidi kumsema na kumlaumu na kumpa lawama, anasema ni mwanaume ambaye hajitambui na anajishangaa amewezaje kuolewa na mwanaume ambaye ni mlevi kwa kiwango hiki? Yaani kwa kifupi hataki kujua kabisa kwamba yeye ndo chanzo. Sijui ni dini imemchanganya ama vipi. Asubuhi mchizi kumbuka alilewa sana usiku, kwa hiyo kaamka akiwa na hangover kinoma noma. Jeni anamwambia waende kanisani kwa sababu kuna huduma nzuri na mahubiri mazuri leo. Mchizi kalewa anashindwa kuamka kabisa. Jeni anaondoka. Sasa Jeni na Madam Edith, namaanisha Sister Edith, pamoja na binti yake Rosie walikuwa wanaelewana sana. Kwa anawapitia kama majirani, anawabeba kwenye gari, wanaenda wote huko kanisani. Sister Edith anasema mumeo amekuwa mlevi sana siku hizi. Kwa nini tusio tunakuja naye kanisani? Yaani utafikiri hata sijaribu basi Sister Edith. Hata leo hapa asubuhi nilikuwa natoka naye, lakini ghafla ameniambia hawezi kutoka, eti sijui ana hangover, sijui hangover, eti alilewa sana jana usiku. Yaani hata sielewi shida ni kitu gani. Sasa leo ndo ile siku ya tukio husika sasa. Baada ya ile kesi kutokea na wakuelewana kabisa, mtoto wa kike aliingia chumbani akajifungia, akawa na hasira kweli kweli. Akampigia mama yake. Binti yangu, unalia, kuna nini? Mama njoo haraka. Kuna nini? Rosie kaja na mama yake hapa. Wanasema eti Chazi kampa ujauzito Rosie. Chazi huku kavurugwa kabisa na Sister Edith naye kachanganyikiwa, hataki kusikia chochote, hataki unyonge kabisa. Maana mtoto wake kapewa ujauzito, kwa hiyo inabidi atunzwe. Chazi akatoka nje kwa hasira, akamwita Rocky. Rocky, hey, hivi una hakika hujawahi kulala na yule binti? Binti gani bosi? Namaanisha binti yetu wa kazi humu ndani. Hapana, hapana, sijawahi lala naye bosi, hapana, hapana. Ananyosha mikono juu kuonyesha na kusisitiza kwamba yeye ni innocent, hana kosa lolote lile. Sasa mama amefika na kila atakapomuuliza Rosie, Rosie anasisitiza jambo lile lile kwamba mimba ni ya Chazi. Na anasema siku ambako alipata ule ujauzito ni ile siku ambako Madam Jane alikuwa amesafiri na akamuomba Rosie aje kulala hapa nyumbani na afanye huduma za usafi, kupika ili mume wake akitoka kazini apate chakula. Na anasema kwamba mchizi hiyo siku alirudi akiwa amelewa sana na akamwomba mpeleke chumbani, na alipofika chumbani akatumia nguvu na tendo likawa limetendeka. Kwa hiyo kuweza kupiga kelele au hata baada ya hilo tukio kutokea kuweza kumpigia hata Jeni, kwa sababu kile ambacho kinatokea hapa nyumbani huwaga unampigia Jeni ama unamjulisha. Kwa nini siku hiyo kumpigia? Unaona eh?
Huyu binti ni muongo. Yaani hata nilewe kwa kiwango gani siwezi kulala na binti wa namna hii. Kijana, una kichaa? Hebu tuliza shingo yako inyoke vizuri alafu nisikilize. Huyo mkeo na huyu binti kuna tofauti gani? Unayasikia haya mume wangu eh? Umemsikia? Sasa nafananishwa na binti kama huyu eh? Nimejitahidi kwa kila kitu uache pombe. Hutaki kabisa kuiacha hiyo pombe. Ona ambavyo ninaibika sasa hivi kwa ajili yako. Unamwamini huyu binti kuliko mimi mumeo, si ndio? Hili jambo lilimuuma sana mchizi. Haiwezekani mkewe hataki kumsikiliza ila anamwamini mtubaki kuliko yeye. Mama alimwambia Jeni, unakosea sana kuchagua upande mapema na unazidi kumkandamiza mumeo. Ni kazi yako kumtetea mumeo kwanza kabla ya kitu chochote. Hata kama hujajua kosa lake, mtetee mbele za watu alafu mtazungumza ndani. Muda huo huo Chazi anarudi tena akiwa na Roki mlinzi. Jamani, Roki, hebu waambie yote ambayo umeniambia hapo nje. Ukweli bosi, nilimsikia Rosie akiwa na mama yake wanaulizana hiyo mimba ni ya nani, na baadaye tena nikaja nikamuona Rosie akiongea na yule, kama unamkumbuka, yule jirani yetu anaitwaga Ebuba. Akamwambia Ebuba, ujauzito ni wako na naomba pesa ya matumizi. Lakini kadi ambavyo anaulizwa tena hapa hapa kwa hasira zaidi Rosie anasema mimi nilala nao wote wawili na aliyekuwa wa kwanza ni huyu Chazi, kwa mimi na uhakika huu ujauzito ni wa Chazi. Patamu hapa. Kwa hakuna namna, inabidi kwamba upatikane muda aende akapimwe DNA na ijulikane kwamba huu ujauzito ni wa nani. Ni siku nyingi ambazo zimepita sasa na imetambulika kabisa kwamba ujauzito sio wa Chazi. Lakini mtoto wa kike hataki kabisa kumsamehe mumewe kabisa, kamnunia, hataki hata kuongea naye mpaka leo. Mchizi analalamika kwa mama mkwe kwamba mkewe hataki kabisa kuongea naye. Sasa umeshindwa kuniuliza mwenyewe. Ni kweli alisema kwamba alishiriki na wawili, sawa? Ni kweli DNA inasema kwamba ujauzito sio wa kwako, lakini haihalalishi wewe kwenda kulala na yule binti. Jeni, hebu mwache mumeo aongee amalize basi. Ongea kijana wangu. Asante mama. Chazi anasimulia kwamba ile siku ambavyo ilivyokuwa. Anasema alirudi alikuwa amelewa sana. Na Rosie aliposikia sauti yake alikimbia chumbani kwao, akavaa night dress ya mke wake, alafu akarudi. Kutokana na mawazo ya pombe akaona kwamba huyu ni mke wake kwa sababu amevaa night dress ya mke wake. Akamwomba mpeleke chumbani. Hakujua kilichotokea, hakumbuki kabisa kilichotokea. Anachokumbuka aliamka mchana sio asubuhi, na alikuwa kitandani pamoja na yule binti. Alimfukuza kwa hasira akabaki peke yake. Hilo ndo jambo ambalo nalikumbuka. Hivi unajisikia kitu gani ambacho unaongea? Eh? Utajuaje kama ulala naye wakati ulikuwa umelewa chakali? Mwanaume gani ambaye unalewa chakali muda wote? Hivi unajitambua? Sijui hata niliolewa vipi na wewe aise. Sasa mkweli hapa atakuwa nani? Je, ni Rosie anasema ukweli ama Chazi ndo mkweli? Kijana wangu uko sawa? Hapana mama, kiukweli siko sawa. Hivi umemwona Jeni? Jeni yuko ndani. Jeni, mumeo anataka kuongea na wewe. Baby. Usiniite baby. Yaani kama una lolote la kuongea hebu ongea chapu, usiniite baby mimi. Ni kwamba nina uhakika sikulala na yule binti kabisa. Isije kawa kwa sababu tu nimekiri kwamba nilimwomba nipeleke chumbani kwa sababu nilikuwa nimelewa, ndio ukawa umesha conclude kwamba mimi nimelala na yule binti. Kweli sijalala na yule binti na sikuwa na huo mpango na sitokuja kuwa na huo mpango. Sasa hili jambo lisije likavunja familia yetu na tukapoteza hata furaha ya mtoto wetu mimi. Tafadhali naomba tusahau haya mambo, tuyaweke pembeni. Tusahau vipi? Tusahau kuzimu eh? Na nisikilize, na hii iwe mara ya mwisho wewe kuongea na mimi au kunifatafata. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Mama mkwe anamwambia mkwewe kwamba kijana wangu, chukua funguo ya gari uende tu kazini ukafanye kazi, hakuna namna kabisa. Mchizi akachukua funguo, ikabidi aondoke zake tu. Sasa usiku karudi kutoka kazini, anamuita mkewe kwa bashasha, lakini ghafla ni sauti ya mwangu tu wa nyumba ambayo inamjibu, lakini mkewe hayupo, na maanisha Jeni wala mama mkwe wala binti yake mimi hayupo kabisa. Anamuita Roki ambaye ni mlinzi, anamuuliza. Roki anasema kwamba shemeji aliondoka na mama yake pamoja na mtoto wako, wameenda kwa mama yake. Kwa hiyo mchizi akawa amejua kabisa mkewe ameenda kwao, na maanisha kwamba kwake yeye mchizi ni ukweni. Akaondoka akaenda ukweni, akagonga sana mlango. Mtoto wa kike Jeni alikuwepo ndani na akawa amesikia. Akaona, oh, ngoja wewe dawa yako inachemka. Akatoka na maji akamwagia. We vipi? Usiniulize, nilikwambia kwamba usinisogelee. Sasa hii ni mara ya mwisho, mara nyingine nitakumwagia maji ya moto unyonyoke kabisa kama kuku. Chazi mwanangu, pole. Mama, nimemuomba msamaha kwa kosa ambalo sikuwahi kulifanya.
Lakini mwisho wa siku yeye sio Mungu wangu. Sasa mimi sina haja ya kuendelea kumuomba mtu kitu ambacho hataki kunisamehe kabisa. Mama alimfuata binti yake na akamwambia kabisa, mwanangu, uko hatarini kuikosa ndoa yako, kuwa makini, kuwa makini kweli kweli. Jeni, wewe ndo ambaye unahubiri na kufundisha kanisani mambo ya mahusiano na watu wawe na uvumilivu kwa kiwango kikubwa, na watu wanakuiga wewe. Sasa katika hili unataka watu wakuige vipi? Mama, kosa hili la usaliti na alilolifanya mume wangu linakatazwa hata katika Biblia. Lakini Yesu anasema samehe 7 mara 70. Wewe umemsamehe mara 7. Si ndio kosa la kwanza? Lakini mwisho wa siku kosa ni la pombe tu. Hilo lingine hatuna uhakika kwa sababu kasema yeye mwenyewe hawezi kukumbuka. Kwa nini unamhukumu? Mama, hujui ni kiwango gani ambacho kinauma ukisalitiwa na mume. Nadhani wewe hujui tu eh? Najua binti yangu. Pole sana, lakini hatuna uhakika kama kafanya. Mama, mimi na wewe tunajua kabisa wanaume wakilewa hawawezi kujizuia. Yaani kwa kifupi, huyu mwanamke ameshamhukumu mumewe bila hata kupata uhakika. Sijajua ni kwamba alikuwa anasubiri afanye makosa mwache ama ni vipi? Mimi simuelewi. Unajua, mchizi ana mawazo sana asubuhi. Yaani ogopa, upo katika situation ambayo wewe na Mungu wako tu ndo mnajua kabisa kwamba hujafanya kosa. Yaani wewe uko innocent, wewe na Mungu wako tu. Lakini kila mtu anasema wewe umefanya kosa. Oya, ni pazito hapo. Oho. Lakini akawa nakumbuka kabisa kwamba hakuweza kufanya lile tendo na yule binti. Amekumbuka hakufanya lile tendo, alimpeleka paka kule juu wakalala tu, lakini hakumgusa kabisa. Kwa kifupi, mchizi yuko innocent. Kwa hiyo anahukumiwa kwa kosa ambalo hakulifanya. Sister Edith anakuja kuomba msamaha kwa kumhukumu mume wake Jeni kwa kosa ambalo kiukweli hakufanya, maana amethibitisha kwamba haukuwa ujauzito wake na hakufanya kitu chochote na mtoto wake. Najua tu ulitaka binti yako ndo aje kuolewa na mume wangu, si ndio? Kwa nini unasema hivyo? Kwani uongo? Kwani uongo? Yaani ulishindwa kunitafuta mimi kimya kimya tukaongea kama wanawake, lakini umeenda kutangaza paka kanisani. Eh? Alafu nataka tu nikusamehe kirahisi. Em, tulie we mtoto. Mbona unaonyesha tabia ambazo mimi sikuwahi kukufunza? Eh? Sister Edith, sisi tumekusamehe. Mama, katika huo msamaha unaozungumza hapo mimi sipo. Sijakusamehe wewe wala sitamsamehe wewe binti yako Rosie. Sasa Jeni kaondoka kwa mume wake. Kwa hiyo sokoni na mambo ya kupikapika mara nyingi waga anafanya Rock tena, anamaanisha yule mlinzi. Anapita hapa anakutana na rafiki wake wa kitambo sana wa kike ambaye anaitwa Regina. Huyu ni binti ambaye walisoma wote, na Regina elimu yake kidogo ni kubwa, lakini ajira hazipatikani bila connection. Kwa sasa hivi anatafuta kazi yoyote, yani hata kama ni house girl yeye anatafuta. Kwa hiyo mchizi akaona okay, ngoja kwanza wewe nikakutanisha na bosi wangu. Aliongea na Mr. Charles na Mr. Charles akamuelewa. Leo Mr. Charles amemkaribisha mtoto wa kike Regina ili aweze kumfanyia interview. Mtoto wa kike alifikiri ni maji, kumbe ni pombe. Regina akasema hapana, mimi siwezi kutumia. Kwa nini huwezi kutumia? Hii ni sumu mwilini, hasa katika mwili wa binadamu. Okay. Kwa hiyo unataka niwe na kulipa shilingi ngapi? Bosi, 50,000 tu naira na nitakuwa nafanya vingi. Hauna haja ya kujieleza sana. Fanya kazi yako vizuri na mimi nitakulipa naira 70,000. Oya, ni hela nyingi kwa mtu ambaye hana kitu unajua. Leo Chazi kalewa tena kinoma noma. Mtoto wa kike anasema Regina, na leo tena? Anashangaa sana Regina. Asubuhi Regina akamletea kifungua kinywa bosi wake. Ni saa ngapi sasa hivi? Ni saa 5. Alafu bosi, kama hutojali, naomba basi baadaye mchana mchana hivi nahitaji tuongee na wewe kitu kidogo. Bosi wake akamwambia haina shida. Mchana umefika. Regina, vipi una shida ya pesa? Hapana bosi, nahitaji tu tuongee. Sawa, mchana ndo huu. Bosi, unajua kabla sijafika hapa nilisikia sifa zako nyingi sana. Mitaani huko unasifika kwa sifa nyingi kubwa kubwa mno. Lakini baada ya kuingia humu ndani nimekuja kugundua pombe inaharibu sifa zako zote na inakufanya uonekane ni mtu ambaye hauna maana kabisa. Maana tangu nimefika hapa ni mwezi mmoja tu, lakini umesharudi nyumbani ukiwa umelewa chakari mara 15. Unasema? Yaani mimi nakulipa kunihudumia ama nakulipa uje unidharau? Bosi, siwezi kaa kimya nione unakufa ndani taratibu taratibu. Nani atanilipa mshahara wangu sasa? Nani ambaye atalihudumia hili jengo zima? Unajeuri eh? Sasa kutoka sasa nimekufuta kazi. Amka amka. Hujui chochote kuhusu maumivu yangu, hujui chochote kuhusu mke wangu, hujui chochote kuhusu ndoa yangu, wala hujui chochote kuhusu maisha yangu. Nimekufuta kazi, ondoka. Regina alifukuzwa kazi. Akaondoka na mabegi yake, bora rudi zake kijijini.
Sasa ni siku 3 tangu Regina afukuzwe na kuondoka humu ndani. Chazi anafikiri kwamba Regina alikuwa amerudisha uhai na furaha katika hii nyumba. Sasa Regina kaondoka, nyumba imebaki kama gofu na huzuni na kiza tupu. Ukweli amemisi Regina humu ndani. Akachukua simu na kumpigia kwa sababu ukweli akiwaza maneno yote ambayo Regina alikuwa anamwambia yalikuwa ni ya ukweli na ni mtu ambaye anajali tu, ambaye anaweza kukwambia ukweli hata kama unachoma na kuuma. Anasema kwamba anaomba msamaha. Alimfukuza Regina kwa makosa ambayo hakupaswa kumfukuza, badala yake alipaswa kumshukuru kwa kumwambia ukweli na kutaka kumsaidia. Na akasema kwamba yuko tayari kumwongezea mshahara mpaka naira 100,000. Asante sana bosi, lakini siko tayari kurudi kufanya kazi humu ndani kama wewe hauko tayari kuacha pombe. Okay, nitajaribu, lakini subiri ninywe ya mwisho. Nipe. Hapana. Naenda kuimwaga hii na chakula chako cha mchana kitakuwa tayari ndani ya dakika 30. Mchizi hawezi kula bila kunywa pombe kabisa, misosi haipandi kabisa. Lakini Regina anamsisitiza, zoea hivyo hivyo kula, mwisho wa siku utaacha na uraibu utakuisha, kwa utaweza tu kula. Anamsimamia. Asubuhi wanaenda wote mazoezi, na maanisha road trip, wanakimbia sana. Rock anabaki tu ana mshangao kwa sababu anawafungulia geti asubuhi. Leo inamuuma kinoma. Kwa kifupi, Rocky anampenda kinoma mtoto wa kike. Sasa ukaribu wake mtoto wa kike na bosi wake elewani na mke wake, hii inamchanganya kinoma mchizi. Sasa Loki anahisi kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya bosi na Regina, maana haelewielewi haya mambo ambavyo yanaendelea. Na ukumbuke kwamba mchizi anampenda kweli Regina, lakini Regina anataka kufanya kazi akiwa na uhuru kwanza, kwa sababu alishawahi kuwaga na mahusiano kabla, wakaja wakaachana mpaka wakaja kuwa marafiki, na mchizi bado anampenda mpaka leo mtoto wa kike. Akampigia simu Madam Jeni, huku Madam Jeni tu anasema okay, sawa, hata hivyo siwezi kushtuka. Akakata simu. Mama, nilikuambia kwamba Chazi ana shida zake. Nimepokea simu hapa, kaleta mwanamke mwingine nyumbani. Kwa hiyo nani kakwambia kwamba kamleta mwanamke mwingine alafu analala naye? Najua kwamba ameajiri binti wa kazi nyumbani. Kwa hiyo ulikuwa unalijua hilo? Ndio. Sasa wewe umeondoka nyumbani kwake, ulifikiri nani atafanya usafi, nani atapika? Kama unakuwa na wasiwasi na ndoa yako, rudi kwako. Okay, kesho asubuhi nitarudi nyumbani na mtajua yale yote kwamba niliyokuwa nawaambia ni kweli, yule mwanaume ni nani, kwa sababu anajificha ndani ya vazi la kondoo. Je, nikarudi na mtoto wao. Basi mchizi amefurahi sana kuona mtoto wake, kafurahi na mtoto pia amefurahi sana kumuona baba yake. Chazi, kwema? Ndiyo. Hafu kuniambia kama unakuja. Sasa kwani kurudi nyumbani kwangu mpaka nikupe taarifa? Alimtambulisha Regina kwa mke wake, na akamtambulisha mke wake kwa Regina, na akamtambulisha Regina kwa mtoto wake pia. Rocky anamwambia bosi wake Jeni kwamba Regina tangu amefika humu ndani bosi hanywi pombe kabisa. Yaani sasa hivi bosi anakunywa maji na juisi za matunda tu. Kwanza bosi siku hizi anarudi mapema saa 1 yuko nyumbani. Na ikifika saa 3 haijalishi hata kama alikuwa kwenye TV sijui anaangalia nini cha muhimu, anazima TV anaenda kulala. Hii ni taa nyekundu imempiga kichwani mtoto wa kike Jeni. Mbona mume wake kama anataka kuchukuliwa? Anaamka asubuhi saa 12. Hamuoni mume wake. Hamuoni kabisa. Kivuruge Jeni kichwa kinamuuma. Kumbe mchizi yuko nje anapiga mazoezi na Regina kinoma noma, yani anafanya mazoezi kinoma noma. Rocky anawatazama na maindi ila hana cha kufanya sasa. Jeni alitoka, aliwatazama, ni wazi kwamba anaona wivu kweli kweli. Alimuita mume wake aingie ndani. Wakati anaingia ndani, mume wake akamwambia, lakini Regina aliniambia kwamba ukishafanya hivi zoezi, chukua maji ambayo ni ya moto moto, kunywa kidogo, alafu ndo tuingie chumbani. Yaani mimi nakuita ukanisaidia jambo langu, wewe hapo unamuongelea Regina. Mbona wewe Regina kama ana umuhimu kuliko mimi humu ndani? Mamangu, tusilete vita. Naomba twende chumbani, tusilete vita. Yaani ataelewa tu namna gani ya kumtunza mume. Yes, anajifanya kivuruga, anajifanya jeuri, kazi anao. Anamwandalia breakfast. Regina anamwandalia breakfast mchizi na muda wote wana furaha, yani inaonekana wawili wana bondi kinoma. Huyu binti nikimchekea huyu atamchukua mume wangu. Mama, mama, shikamoo mama. Za asubuhi dada. Marahaba binti yangu. Unaenda shule? Ngoja nikupeleke sasa. Hapana mama, nataka Auntie Regina anipeleke. Oh, sawa, atakupeleka, atakupeleka. Okay, bye bye. Jamani, kwamba hata mtoto wangu anamchagua Regina zaidi yangu. Kwamba mimi ndo mbaya kiasi hiki.
Yaani mbona nitajifunza tu kuishi na watu. Leo kawakuta wanafanya mazoezi, inamkwaza kinoma. Mazoezi sebleni, namna mazoezi wanavyofanya, ila hana cha kufanya. Akakausha tu leo. Alimpigia simu mama yake, anasema mama yangu, yani kuna huyu binti hapa anamfanyia mume wangu kila kitu ambacho ilibidi mimi ndio niwe namfanyia, na mume wangu anafurahi tu. Kwani kuna mtu kakukataza wewe kumfanyia hivyo vitu mume wako? Wewe si uko busy kutafuta makosa mume wako, ukasahau kwamba yeye ni binadamu pia, eh? Hajakamilika. Nani kakamilika? Kwanza hivi ni mara ya mwisho lini ulishiriki tendo na mumeo? Ah, ni miezi kama 4 hivi. Oh. Sasa subiri akusaidie huyo binti. Akishakusaidia na hicho, sahau kumpata mumeo tena. Usiku Jeni amelala na mumewe, anashtuka na papasa, muoni mumewe. Anaangalia kitanda hayupo, simu yake ile pale, taa nyekundu ikawaka. Huyu atakuwa yupo kwa Regina. Akashuka kwenye ngazi haraka haraka kwenda kwa Regina kimya kimya. Anafungua mlango kimya kimya, anakuta Regina anamuomba Mungu. Ee Mungu, ulisema ndoa ni baraka. Ndoa ni kukimbia uasherati na uzinzi. Ni furaha pia ya huko mbinguni. Kuna shetani ambaye anazingira humu ndani, anavunja amani humu ndani. Ee Mwenyezi Mungu, nakemea mapepo kwa jina lako. Madamu akaitika amen. Mtoto wa kike alishtuka. Madamu alikuwepo hapa nyuma. Wakatoka kwenda sebleni. Bebi, ulikuwa wapi? Hata mimi nilikuwa nakutafuta. Kwa hiyo ndio nitafute chumbani kwa Regina? Maana mimi nilikuwa tu na kiu cha maji. Nimeshuka chini nikamkuta mtoto naye anataka maji, nikampa maji akanywa, nikampandisha juu kwenda kulala. Sasa narudi chumbani sijakukuta. Ikabidi nianze kukutafuta. Mabosi zangu, tangu nimefika hapa ndani, wote mmekuwa ni wema sana kwangu. Hasa kaka Chazi. Nilimuona ni kaka mstaarabu na ni kweli amekuwa mstaarabu sana kwangu. Tatizo ambalo nilimkuta nalo alikuwa ni pombe, pombe, pombe na yeye. Nimemsaidia mpaka ameweza kuiacha pombe. Na baada ya kuiacha pombe amekuwa ni mtu mzuri zaidi na zaidi na zaidi. Dada, nimeona huna imani na mimi. Ukweli hata mimi ningekuwa wewe nisingekuwa na imani na mimi pia. Lakini ukweli anaujua Mungu. Nawaombea sana ndoa yenu iwe bora leo na hata milele. Naombeni sana mkae chini na muyaongee. Natamani kuona ndoa yenu ikiwa na furaha tena na tena. Usiku mwema jamani. Mi ngoja tu niende kwa babe, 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 babe. Nisikilize. Nisamehe kwa kila kitu. Nisamehe kwa kila kitu ambacho nimewahi kukukosea. Hasa ninavyoongea na wewe hata mbele za watu. Kukubali kuwatetea watu baki badala ya kukutetea wewe. Kukubali watu wengine watuletee matatizo ndani ya ndoa yetu. Naomba nisamehe. Ukweli nilihisi kama uko kwa Regina, nilihisi mnatoka na Regina. Na nilikuja huko kukufumania. Cha ajabu namkuta anatuombea, anaiombea hii ndoa mema kabisa. Ndicho kitu ambacho kimenishangaza. Hata mimi nisamee mke wangu. Sijasimama kama baba na sijasimama kama mfano mzuri kwa binti yetu, hata kwa jamii kwa ujumla. Nakupenda mke wangu. Ni rasmi sasa, hii ndoa imerudi katika mwanzo wake wa furaha, upendo na amani na imani kubwa sana. Ni kwamba ukiwa na kinyongo na mwenza wako, zungumza, usiweke kitu rohoni. Usifanye maamuzi kabla ya kupata suluhisho sahihi. Mlinde mpenzi wako, mume ama mke wako, mbele za watu wote. Mkirudi nyumbani ndipo mwanze kuwazungumza na kuanza kukosoana, sio mbele ya watu. Kama kuna kitu umejifunza, niachie kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Seda. Hii ni Recaps 97. Gusa alama kengele baada ya kusubscribe. 0748 226222. Nilikuwepo wanangu. Chao.